Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Iwapo unaungana nami, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tuandamane hadi tamati. Kaunti ya Kwale imezindua kundi la kutoa hamasisho kwa wenyeji kuhusu ugonjwa wa saratani pamoja na kuwashughulikia wanaougua ugonjwa huo. Miongoni mwa waliojumuishwa kwenye kundi hilo ni pamoja na wafanyakazi wa afya, watu wa ushauri nasaha, waathiriwa wa saratani pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu. Kulingana na takwimu za kitengo cha afya cha kaunti ya Kwale, kaunti hiyo imerekodi zaidi ya visa 280 vya wagonjwa wa saratani mwaka huu.
Please, all the ladies apart from their guests, if
Gharama ya matibabu ya kansa ni kali mno. Hatuwezi peke yetu bila kushikwa mkono, na kama kaunti ama viongozi wetu wa kaunti tunawaomba wasimame pamoja na sisi. Tunahitaji msaada wenu, tunahitaji kushikwa mkono. Matibabu yenyewe ya kansa kwa ukweli huwa yanaumiza kimwili na yanaumiza kifedha, kwa sababu mara nyingine unaenda sasa ukiambiwa kama hiyo ya 204,000 ni dawa ya siku moja, unashindwa utaanzia wapi.
Kansa haiumi, ile uvimbe hauumi. Kitambo ujue ya kwamba imeanza kuuma already huwa imeadvance, lakini kila mama anastahili kujua mwili wake, anastahili kujua vile anajiangalia, anastahili kujua kufanyia self examination, anastahili kwenda kwa matibabu for check up, hata kama usikii vizuri ama unasikia vibaya.
Mara nyingi tunapata familia zinafika mwisho kifedha, kimawazo, pia ki emotionally, na mtu anashindwa ataenda wapi. Kwa hivyo tunasema kama Kwale County tuko na washauri wa kutosha, professional counselors, na hizi huduma zinapatikana. Tungeomba tu mtu yoyote asipate matatizo kule nyumbani ama nyanjani, anaweza reach out akaja tukatoa hizi huduma.
Na cha muhimu sana ambacho tunasisitiza ni watu kujitokeza kupimwa mapema, kwa sababu saratani inapotambulika mapema inaweza kutibiwa na kupona na mtu kuweza kuendelea na maisha.